Kwa mitume. Ha? Genesis 26 verse number 1. Genesis 26. Umeandika? Yeah. Uwe unabeba Bible na notebook. Haya mambo unafaa kuyaandika. Hizi vitabu unafaa kuzisoma tena. Na sio hivyo tu. Hii injili ninahubiri hapa. Praise the name of the Lord. Unaweza ukaenda ushago na ujifanye Bishop Mûirûrî. Bwana atukuzwe. Na uigonge kama vile ninaigonga. Watu watatoka huko wakikwambia, "Hey, na brother umeinuliwa." Ambie there is God in heaven. Bwana atukuzwe. Ama kwenye maushirika ya na huko nyumbani. Si mnaonaga maushirika yako na huko? Enda na uambie uko na neno, gonga hili. Bora tu uhakikishe siko huko. Praise the name of the Lord. Yeah, Pastor Ben, verse 1 ya 26. Genesis.
Inasema, ikawa na njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu.
Yeah. Sasa sikia. Kukawa na njaa siku hizo. Na siku hizi ni gani? Ni siku za Isaac. Lakini Bible inasema ya kwamba kama ilivyokuwa wakati wa baba yake. Yeah? Ikawa na njaa siku za mwana kama vile kulikuwa na njaa wakati wa baba yake. Kwa hivyo ninasema nini? Haya maisha kuna mambo hujirudia. Kuna mambo ambayo yalipitiwa labda na watu wa jamii yako na unaweza jipata unapitia. Inua mkono, sema nimekataa mambo ya kujirudia. Sema tena kwa sauti. Praise the name of the Lord. Bible inasema ya kwamba hii njaa ilikuweko. Isaac akiwa hajazaliwa, hii njaa ilikuweko. Babake aliipitia, lakini baada ya Isaac kuzaliwa tena hii njaa ikakuja tena, kwa sababu mwanawe amekuja. Ninaomba ya kwamba yale mambo watu wetu walipitia, yale mambo watu wetu walipitia ambayo ni mabaya, tusiwahi yapitia in the mighty name of Jesus. Sema sitawahi yapitia. Sema ninadai mema. Na kuna watu wazito mikono, unashindwa tu kuinua mikono. Hebu inua, wewe huko umeinua. Oh, ni nyinyi. Okay. Sasa tuinue na wale walikuwa wameinua. Inua vizuri. Sema nimekataa kuyapitia yale walioyapitia ambayo ni mabaya. Sema nimekataa. Yeah, na hivyo ndivyo tena hata magonjwa, kuna magonjwa hujirudia. Yaani Mungu alikuponya ugonjwa fulani, lakini unaanza kusikia dalili za huo ugonjwa. Sema nimekataa. Praise the name of the Lord. Sasa shida ikatokea tena katika maisha yangu, nikawa napitia tena mambo mazito na magumu. Wakati ambao mimi wakati mwingi nikipitia uzito na ugumu, huwaga ninapenda kulala kwa kiti, sana sana table room. Bwana atukuzwe. Nikiwa pale tena Mungu akanitokea, kanichumbia kwamba chukua kile kitabu. Kachukua. Kwenda kuangalia nikapata El Elohim. Praise the name of the Lord. Moyo wangu ukapata nguvu tena. Maana Mungu aliyeninenea safari ya kwanza, amen, amenikumbusha safari ya pili. Praise the name of the Lord. Nataka nikuambie katika maisha yako, hata kama kuna mambo yalikuwa yanajirudia, hayatafanya kazi juu ya maisha yako. Mungu atakusaidia. Mungu atasimama na wewe. Mungu atakutetea. Mungu atakupigania. Sema yes. Bible inasema Isaac. Kwa nini nimerudi hapo? Bible inasema Isaac wakati hii njaa ilikuja, alipanga vile hata yeye atatorokea nchi fulani. Kapanga vile atateremka aende Misri. Na wakati alikuwa anawaza kwenda Misri, Mungu akamtokea, akamwambia hapana, usiteremke kwenda Misri. Misri ni wapi? Uliza mwenzako, Misri ni wapi? Kama ako ndani ya roho akuelezee kidogo Misri ni wapi.
Kama hayuko ndani ya roho, mwambie wewe ngojea pastor kama uko ndani ya roho. Eh? Si tunaipanga na nyinyi tunasema ya kwamba mwambie Farao. Kwa hivyo Misri ni kule ambako watu wanateswa. Kule kabla hatujamjua Yesu tulikuwa. Praise the name of the Lord. Yaani Misri ni kama kubackslide. Kuona ya kwamba wokovu umekuwa mgumu, wacha nirudi. By the way, hebu angalia huyo mwenzako, huyo mmekaa naye, mwambie usirudi Misri tafadhali. Praise the name of the Lord. Maana kuna mtu hapa alikuwa na mawazo ya Misri. Usirudi. Amen. Ngojea Mungu. Haya, Mungu akamwambia amngojee asirudi Misri. Wakati Mungu alimnenea, alifanya nini? Alisema, if my God, nilikuwa nasikia ulikuwa, na hii ndio ilikuwa safari ya kwanza Isaac kuisikia sauti ya Mungu, kama haujui, tangu asaliwe. Wakati njaa ilitokea, ndio masikio yake yalifunguka na Mungu akaja. Yule alikuwa ananena na baba yake Ibrahimu. Amen. Mungu sasa anaongea na mwanae, akamwambia Isaac, usiteremke kwenda Misri. Amen. Bali kaa katika hii nchi, nitakusaidia. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako Mungu atakusaidia. Praise the name of the Lord. Wakati alisikia hivyo, Bible inasema akajenga madhabahu mara yake ya kwanza. Ndio alijenga madhabahu yake, wacha ile ya baba yake. Akajenga madhabahu, akatoa sacrifice. After kutoa sacrifice, Mungu alifanya nini? Alimpa idea. Idea. Ni mũranyita ũrĩa ndĩrauga? Hello? Andũ othe ndĩgua nĩ tũraiguana. Bwana asifiwe. Hello? Hebu uliza mwenzako kama ni tũraiguana. Bwana asifiwe. Alipojenga madhabahu akatoa sacrifice, Mungu akampa idea. Idea aliyopewa ni ya kulima kukiwa na jua. Akalima, akapanda bado kukiwa na jua. Praise the name of the Lord. Isaac alibarikiwa mpaka watu wakaja kumtafuta. Na hapo ndipo Mungu alianza kuitwa Mungu wa nani? Wa Isaac. Praise the name of the Lord. Kile kilichosumbua watu wenu, Mungu atakupatia suluhisho ya hilo jambo. Praise the name of the Lord. Wewe hautasumbuka. God atakupatia njia vile utafanya hii jambo ikome na Mungu wako ainuliwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tatizo ama shida ulionayo siku ya leo sio ya kukumaliza, hii ni ya kumpatia Mungu jina na utukufu, na wewe uinuke viwango vya juu. Sema nainuka. Praise the name of the Lord. Sasa kuna watu nimemalizana na wao. Kama umesikia hilo neno ni lako, sema amina. Yeah. Ya kwamba mambo haitajirudi. Nilikuwa ninaongea umuhimu wa kuandika. Ukienda katika kitabu cha Jeremiah, utaona ya kwamba Jeremiah alikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Baruku. Na Baruku alikuwa mwandishi wa Jeremiah. Na kila kitu ambacho Jeremiah alikuwa anafanya, alikuwa anaandika. Ukienda katika kitabu cha Luka 1, utaona Luka kazi yake ilikuwa kufuata Yesu kila mahali na kuandika kila kitu ambacho Yesu anafanya. Luka. Praise the name of the Lord. Na Luka pia ndiye aliandika kitabu cha mitume. Bwana asifiwe. Maana alikuwa anachunguza kila matendo ya mitume anayaandika mahali pale. Luka. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako andika. Praise the name of the Lord. Ni vizuri sana kuandika. Kwenye kitabu cha Habakkuk 2, hiyo unaweza andika Habakkuk 2. Habakkuk 2 mstari wake wa pili inasema ya kwamba light your vision.
Light your vision. Kwa hivyo kuandika ni Mungu. Kwenye kitabu cha Revelation 1, ukiteremka hapo chini kidogo, Mungu anamwambia Yohana, andika haya mambo. Andika haya mambo. For that, kuandika ni Mungu. Tuko pamoja? Kuandika ni Mungu. Na Mungu anapenda sana watu wale wanaoandika. Hiyo yote nimekuja kwa sababu ya nini? Nimewaambia kuna mambo nimeandika kwenye kitabu changu ambayo Mungu ameninenea kuhusu siku hii ya leo. Bwana atukuzwe. Sasa tunapoenda katika Matendo ya Mitume 3, Bible inasema ya kwamba Petro na John walikuwa naenda hekaluni kuomba, na ilikuwa masaa ya saa 9. Walipokuwa naenda kuomba, wakapata kiwete nje ya mlango wa hekalu. Huyu kiwete akawaambia wampe hela. Bwana atukuzwe. Lakini Petro akamwambia nini? Fedha na dhahabu. Praise the name of the Lord. Si unaona unaelewa hiyo maandiko? Lakini alimwambia namna gani? Kwa jina la Yesu. Ah? Nimukwaria. Kajue mutikuria raji. Bwana asifiwe. Kwa jina la Yesu simama na uende. Na Bible inasema saa hiyo hiyo. Hiyo ni verse 8. Bwana asifiwe. Saa, hebu onyesha mwenzako, mwambie saa hiyo hiyo. Muonyeshe tena. Bible inasema saa hiyo hiyo kiwete akasimama, akarukaruka, akaingia ndani ya hekalu akimsifu Mungu na akilitukuza jina lake. Verse 9. Eti watu walipomuona na wakajua yeye ndiye alikuwa naomba fedha, Bible inasema walishangaa wakamtukuza Jehova. Praise the name of the Lord. Siku ya leo Mungu amenituma na maneno matatu ama manne ukipenda. Praise the name of the Lord. Kiwete aliyekuwa nje ya mlango wa hekalu, sio ya kwamba hakupenda kuingia kwenye hekalu, lakini hali yake ya kuwa kiwete ilimzuilia. Hali yake vile alikuwa hawezi kutembea ilimzuilia. Every day alikuwa analetwa, anawekwa nje ya mlango wa hekalu. Na Bible inasema mahali pale ndipo alikaa kwa muda wa miaka mingi. Petro wakija na John tayari alikuwa na 40 years. Uliza mwenzako, wina igana? 40 years akiwa nje. 40 years. Every Sunday ako nje. Praise the name of the Lord. Watu walikuwa naimba akiwa nje. Watu walikuwa nashuhudia akiwa nje. Watu walipakwa mafuta akiwa nje. Wageni walisimama wakasalimiana akiwa nje. Kuna mambo mengi sana yalitendeka akiwa nje. Bwana atukuzwe. Praise the name of the Lord. Na hii miaka yote Bwana asifiwe. Hello. Hii miaka yote alitamani sana lakini hangeweza, kwa maana hali yake ilimkataza kuingia. Basi siku hii Jehova akatuma Petro na John, na wakati walifika wakamwambia, kutoka leo simama. Bwana asifiwe. Simama na ufanye nini? Kiwete akasimama. Bwana atukuzwe. La kwanza ilikuwa ni kurukaruka. Amen. La pili ilikuwa ni kuingia kwa hiyo hekalu ambayo hakuingia kwa miaka mingi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. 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 Mambo mawili ambayo ninaenda kuyaongea na wale nimetumwa kwao, hii injili inaanza kazi leo leo. Praise the name of the Lord. Wakati kiwete alikaa kwenye mlango wa hekalu, Yake ilikuwa ni kusikiliza tu, na kazi yake pia ilikuwa ni kuona tu, lakini kutenda ama kufanya haingewezekana. Kama ni wimbo ni kusikiliza, kama ni nini ni kuangalia. Aliangalia watu sana wakiyafanya mambo, lakini yeye hakuwa na uwezo. Alisikia watu sana wakiongea na wakifanya mambo, lakini yeye hakuweza. Praise the name of the Lord. But wakati Mungu alituma Petro and John, huyu mtu yale mambo yalikuwa yamemlemea kwa muda mrefu sana, aliyaweza siku hiyo hiyo. Mtu ainue mkono aseme hallelujah. Praise the name of the Lord. Sikia unabii wa siku ya leo. Mungu amenituma nikwambie hivi, kuna mambo mengi sana ambayo kwa muda na kwa wakati mrefu umeyaangalia kwa sababu haungeweza kuyafanya. Mengine nayo ukayasikiliza, lakini haungeweza kuchukua hatua kuyafanya. Praise the name of the Lord. Ukaangalia watu wakifanya mambo, wewe ukapita tu. Ukasikiliza watu yale mambo wamefanya, ukashangaa, kwani huyu Mungu anakuanga wapi? Huyu kiwete alikuwa na maswali mengi, kana kwamba Mungu wake ndiye Mungu wa huyu watu ambao ndiye Mungu wa hawa watu ambao wako na miguu. Kiwete alijiuliza maswali, yaani huyu Mungu ambaye aliniumba ndiye Mungu ambaye aliwaumba hawa ambao nikiwaomba pesa wananipatia 20 bob na 50 bob. Ndiye Mungu wao kweli? Ndiye aliniumba, ndiye alinileta duniani. Na kweli vile ambavyo Bible inasema ya kwamba yote hutendeka kwa wema, hata huu ni wema kweli? Mimi nikae haya maisha. Huyu mtu alikuwa na maswali. Praise the name of the Lord. Bado wakati Peter na John walikuja, halo, huyu mtu hangeweza kuingia ndani ya hekalu, lakini siku hiyo kwa sababu ya anointing, praise the name of the Lord, alitoka kwenye mlango wa hekalu akaingia ndani na akaanza kurukaruka. Praise the name of the Lord. Yale mambo alikuwa anayasikia, vile alikuwa anaona watu wakirukaruka, akaenda naye kujaribu. Vile alikuwa anasikia watu wakifanya huko ndani, naye akaenda kufanya. Leo maana sitaenda sana, injili yako ndiyo hii. Amen. Ewe ambaye nimetumwa kwako, Baba ameniambia nikuambie yale mambo umeangalia miaka mingi bila kuweza kuyafanya, utaweza kuyafanya kuanzia sasa. Leo kuna anointing Jehova anaachilia, itakutoa nje ya mlango mzuri, ikuingize ndani ya mambo. Hallelujah! Praise the name of the Lord. Umeangalia watu wakijenga, umeangalia watu wakivaa vizuri. Hebu angalia mwenzako uone vile amevaa. Praise the name of the Lord. Mwambie kazi ya kuangalia inafika mwisho. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hata ukimwangalia unamuonaje? Si anaonekana kama uko na pesa kukuliko. Hebu mcheki. Mwambie kazi ya kuangalia inaisha. Praise the name of the Lord. Kazi ya kiwete kuangalia iliishia hapo. Mungu akaniambia nikuambie mambo ambayo uliyaangalia bila kuyaweza utayaweza in the name of Jesus. Kama hii ni yako, simama, ruka juu, sema yes. Ruka tena, sema yes. Sema tena yes. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Tunaweza tukaketi kidogo tu, kidogo tu. Hebu sikia hii ingine ya kwamba kiwete alizaliwa akiwa kiwete. Kwa hivyo hii kazi yote hakuna shetani alikuwa hapo. Maana ni nani muumbaji?
Maana huyu mtu si ya kwamba alikuwa amegongwa na gari, si accident, alizaliwa akiwa kiwete. Watu wengine ambao tunasumbuka ni vile tulizaliwa na kwenye familia ambazo tulitoka. Bwana asifiwe. Lakini jambo linalonifurahisha ni ya kwamba huyu mtu bila miguu, watu wao tu walimchukua wakamweka kwenye mlango wa hekalu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wewe umebebwa na Roho wa Mungu akakuleta mpaka ndani ya nyumba yake. Pamoja na kuwa kuna mambo yamekulemea, wewe ni kiwete area fulani, uko mahali ambapo panafaa. Praise the name of the Lord. Yule kiwete alikuwa kwenye mlango, sio kwenye dirisha, mahali ambapo Petro lazima angepitia. Praise the name of the Lord. Na Bible inasema ya kwamba naye Yesu ndiye mlango wa kondoo. Hello? Na kwa hivyo my friend, uko kwenye mlango, na ndio maana utatendewa. Praise the name of the Lord. Kiwete alipata miguu hapo hapo akaanza kutembea. This is your message. Praise the name of the Lord. Mahali ambapo hungeweza kutembea, amen, mahali ambapo ulitamani kwenda na haukuweza, kile ambacho ulitamani kuendea na hungeweza, kuanzia leo Mungu atakupatia uwezo my friend. Unaenda kupata power, unaenda kupata miguu, utaendea hiyo kitu, utaendea hiyo kitu, utaenda hiyo ng'ambo. Leo kuna safari za watu zinafunguka. Leo kuna baraka za watu zinafunguka. Leo kuna biashara zinafunguka. Maisha lazima yatabadilika. Kama kiwete alitoka jana nje ya mlango wa hekalu, na wewe lazima utoke mahali ulikuwa. In the name of Jesus, shout yes! Yes! Praise the name of the Lord. Amen. Inua tu mikono yako miwili, upatie mwenzako high 10, mwambie hii ni yangu. Praise the name of the Lord. Mwambie usiponiona usiulize nimeenda wapi. Mwambie na siendi biguni haraka, lakini naiendea baraka yangu. Mwambie nitaiendea baraka yangu, maana miguu nitapewa. Praise the name of the Lord. Say yes! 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 Bwana atukuzwe. Huyu kiwete alikuwa anakaa tu hapo, lakini wakati alipewa miguu, Bible inasema alilukaluka. My God, huu mwaka mahali umefika, mahali umebakisha, my friend, utarukaruka. Nasema utarukaruka. Niĩ ndĩrauga nĩ ũkũrũgarũga. Halo? Nĩ tũraiguana? We, hebu ambia mwenzako utarukaruka. Praise the name of the Lord. Kuna mama wakati fulani kwa kipindi fulani, sijui ilikuwa ni mchezo gani, amen, na akacheza huo mchezo kwa TV. Alikuwa anaiona, sijui ni message ama ni simu alikuwa anapigiwa. Mama anarukaruka anasema nimeshinda, nimeshinda. Hebu ambia mwenzako utarukaruka wewe. Mwambie utarukaruka. Praise the name of the Lord. This year mahali imefika, kuna kitu Mungu atatenda in your life, my friend, na itabidi urukaruke. Hallelujah. Wengine watarukaruka kwa nyumba, wengine watarukaruka kwa barabara.
Haleluya! Mimi nakwambia hii, if mimi ni nabii, Bwana asifiwe, lazima utarukaruka. Bwana asifiwe. Amen. Macho yangu yamefunguliwa na Mungu. Ninawaona watu kwa supermarket wakifanya kama wazimu. Amen. Yaani mtu amekupeleka, haujui ni wewe anapeleka. Kuna kitu amekununulia mpaka unasahau, unaanza kurukaruka kwa supermarket. Alafu baadaye unakumbuka, hey, praise the name of the Lord. Maana kile Mungu atatenda kitafanya wewe ufanye nini? Urukaruke. Alafu hii ndio Mungu anasikia akiniambia saa hii, kuna ripoti ulipewa ikainamisha moyo, ile inafuata hiyo itafanya urukaruke, itafanya urukaruke. Haleluya! Mimi naomba siku ya leo ya kwamba mtu yeyote aliye hapa, Mungu amtendee jambo mpaka arukaruke. Ripoti ya kwanza ibadilike mpaka urukaruke. Jehova akupatie ripoti ingine mpaka urukaruke. Haleluya! Hey. Mpaka nikasikia mtu mwingine. Amen. Nilimsikia mtu mwingine wa hapa Banana, sijui anaitwa nani, jina lake ninasahau. Ha? Alikaa tu akakumbuka vile mbinguni wataiba. Akasema, tokainago. Mmeshasikia huo wimbo? Amen. Hebu simama tuimbe kidogo, tukainaga atia? John, unaijua? Kuja utuongoze kidogo. Chukua ile iko na Steve. Chukua ile iko na Steve. Nika practice vile tutakuwa tunaimba.
Hallelujah. Hallelujah. Piga makofi kwa Yesu. Nĩ Ngai nĩathũmbĩ, nĩ Ngai nĩathũmbĩ ma, nĩ Ngai nĩathũmbĩ. Nĩ Ngai nĩathũmbĩ. Ngamĩinagia atĩa? Nĩngakenaga. Nĩngakenaga. Hamwe na Jesũ. Nĩngarogaga. Nĩngakenaga. Ngakenaga.
Amen. Praise the name of the Lord. Kuna mahali John unaacha. Amen. Tukarugaga.
Tukaruga matu-inĩ, tukaruga, tukaruga matu-inĩ, tukaruga matu-inĩ, tukaruga, tukaruga matu-inĩ, karugaga matu-inĩ, karugaga, karugaga matu-inĩ, tukaruga matu-inĩ, tukaruga matu-inĩ, tukaruga matu-inĩ, tukaruga, tukaruga matu-inĩ.
Luka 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 luka. Tukarugaga, karugaga matu-inĩ, tukarugaga. Tukaruga atia? Tukaruga atia? Tukaruga matu-inĩ. Luka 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 luka. Twende. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Hii ni rihaso ya vile tutafanya.
Amen.
Amen. Hebu rukaruka vile utarukaruka supermarket.
Yeah.
Tukarugaga.
Tukaruga matu-inĩ, tukarugaga, tukarugaga matu-inĩ.
Tukarugaga. Tukaruga.
Tukaruga matu-inĩ, tukaruga, tukaruga matu-inĩ.
Luka!
Tukaruga matu-inĩ, tukaruga, tukaruga matu-inĩ.
Shangwe na vigelegele.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Hallelujah. Kabla mwaka haujaisha. Na mimi naombea wengine leo warukaruke.
Amen.
Praise the name of the Lord. Najua hata Mungu akiongea kuna miujiza inayohitajika kufanyika haraka. Jehova akutendee haraka wewe. Haraka, haraka, haraka. Hallelujah. Mpaka urukaruke.
Amen.
Useme Ngai amenitendea. Praise the name of the Lord. Ampe mwenzako high five, mwambie anaweza. Patie high five, mwambie anaweza.
Anaweza.
Shangwe na vigelegele. Nitaruka, nitaruka ruka kama ndama na nikiimba maandamano yatakuwa kwenda mbinguni. Shangwe na vigelegele. Tunaweza tukaketi kidogo. Praise the name of the Lord. Mam, huyu mzee, huyu kiwete alipoingia kwa hekalu yale ambayo miaka 40 hakuwa ameyafanya, my God akaweza kuyafanya. Praise the name of the Lord. Ninatangaza wale watu wote wamefikisha 40 years leo, yale mambo hamukuweza kuyafanya mtaweza kuyafanya. Nasema mtaweza kuyafanya. Hey! Mafortis wasimame. Mafortis. If unajua umegonga 40, wewe wacha kuogopa. Utaolewa tu, wewe simama. Sifiche miaka 40s. Kama umepitisha 40, unasimama. Kama umegonga 40, unasimama pia. Ma 40s. Hawa ni ma 40s. Praise the name of the Lord. Ma 40s wainue mikono juu mbele za Bwana. Ma 40s, sema Bwana Yesu, nitaweza kuyafanya yale sikuweza kwa miaka hiyo yote. Shangwe na vigelegele wote. Praise the name of the Lord. Mnaweza mkaketi, mnaweza mkaketi. Mungu awabariki sana ma 40s. Tuko laini moja ma 40s. Praise the name of the Lord. Lakini mimi nimeendaenda. Bwana atukuzwe. Juzi I remember my sister Dada Irene, nikimwambia nina birthday, akaniuliza miaka yangu ni ngapi. Amen. Bwana asifiwe. Nikamwambia mimi naenda na huko aluminium. Aluminium. Akacheka sana akaniambia si aluminium ni millennium. Hallelujah. Mpe Yesu shangwe na vigeregere. Kwa hivyo neno la leo my friend ni ya kwamba mahali ambapo ulikuwa umekamatwa either na jambo fulani for many years, hilo jambo lazima likuachilie. Wewe sio mtu wa kukamatwa na shida. Wewe sio mtu wa hey! Hebu tafadhali nishikie mwenzako bega moja. Huh? Nisukumie tu kidogo, mwambie wewe sio wa kukamatwa na maproblem na magonjwa na mashida. In the name of Jesus, tokea kwenye hayo matatizo. We, sitaki mchezo. Sukuma huyo mtu vizuri, mwambie tokea tena.
Mwambie ukiwa ndani ya roho. Pastor Kimu, uko na mchezo hapa. Pastor Ben, kuja usukume hii jamaa. Wewe enda pale. Pastor Kimu enda pale. Sukumie hii jamaa itokee bana. Anaguza Wangechi hivi. Tokea. Huyu ni mwinjilisti. Amen. Si afadhali tuambie Mutembei aende pale. Mutembei, tembea tu uende pale. Na leo anakimbia. Tumpe makofi mazuri. Haya, bega lako, bega lako, bega lako. Mwambie na nikikusukuma vizuri unimbaie kuku leo. Mwambie leo niko job na utalipa poa. Mwambie tokea in the name of Jesus. Tokea kwenye hayo matatizo. Tokea. We, wacheni mchezo hapa. Hebu kaeni pale. Chukueni viti zenu mkae pale. Mnapembelezana hapa. We kuja. We kuja. Kuja bio. Ananiona anaenda kutoroka. Chukua ile kiti. Chukua ile kiti. Kuja hapa. Kaa hapa. Makanika. Haleluya. Lazima hata yatokee. Amen. Mzee, tunaweka bega. Unawekelea mkono hapa. Kwa huyo. Na yeye anakuwekelea. Alafu anawekelea. Sasa ndiye atasukumwa vizuri. Ndio aweze kutokea. Lakini na yeye kwa sababu ametoka Nakuru, najua ako na power kama ile ya Apostle Kimani. Najua atasukuma vizuri. Sasa we unaangalia hawa na uangalie wako, wekelea wako. Sema in the name of Jesus. Tokea. Sukuma ya kidogo mwambie tokea. Sukuma ya vizuri mwambie tokea. In the name of Jesus, tokea. Mwambie tokea. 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 In Jesus name. Shangwe na vigelegele. Nasema mpe Yesu shangwe. Nasema Yesu shangwe. Praise the name of the Lord. Yeyote amesukumwa vizuri, sio yule amesukuma. Yeyote amesukumwa vizuri aseme Jesus. Huh? Yeyote anajua amesukuma vizuri aseme hallelujah. Sasa hii ni ya mwisho. Amen. Ya mwisho kabisa. Muwekelee. Lazima atokee, apende asipende. Amen. Ebu acha kwanza nikuambie, ebu acha kwanza nikuambie. Ukienda na wale ambao huwatch Sasa TV ya Apostle James Ng'ang'a, ukienda pale ya kutoe pepo, ung'adhang'adhie, mwambie usiponisukuma nitakufanya king'ang'a. Hebu muulize, ushawahi watch? Eh? Anakuambiaje? Hebu usimfanyie ama usimfikie, lakini muonyeshe king'ang'a ni gani, kistailo ya ng'ang'a. Praise the Lord. Mwambie usiposukuma vizuri takufanya king'ang'a hapa. Mwambie lazima utokee. Haya, shike vizuri, shike. Mwambie tokea. Tena. Tena.
Kwa magonjwa, kwa shida, kwa umaskini, kwa ufukara, kwa aibu, tena tena ya mwisho, shangwe na vigelegele. Haleluya. Nimeona ameogopa stailo ya ng'ang'a. Bwana asifiwe. Neno lingine la mwisho ambalo hatutasoma, akiwa tu wamekaa hapo hawa wainjilisti, watumishi wa Mungu aliye hai, ni katika kitabu cha Mark 10 and verse number 52. Mark 10 and verse number 52. Mark 10 and verse number 52 inasema ya kwamba huyu mtu alikuwa amekaa kando ya barabara za Jericho muda mrefu sana, akiwa kipofu, haoni, anaomba mapeni pale. Praise the name of the Lord. Na rekei ndimwire andũ a Ngai, kama kuna mtu yeyote ambaye ulikuwa unamuomba pesa, wewe ndio utakuwa unampatia kuanzia leo na kuendelea. Haleluya. Yeye alipewa nafasi na Mungu, lakini hakuitumia vilivyo. God anaenda kukupiga double ya ile mali yako nayo. Anaenda kukuinua level ya juu mpaka watu washangae. Praise the name of the Lord. Bartimayo alikuwa naomba pesa pale na haikuwa inatosha, maana every day kama ingekuwa inatosha angeingia pale, lakini every day alikuwa anaingia pale. But Bible inasema ya kwamba wakati Yesu alipita pale, Bartimayo akamlilia Yesu akasema, mwana wa Daudi nihurumie. Yesu akamhurumia, akamwambia imani yako imekuponya. Bible inasema aliamka, akaruka, akatupa vazi lake la kuwa kipofu. Alafu maana ninafikiria kwenye city council ya wakati huo, ili asifurugwe na kanzu, alikuwa anapewa nguo ya kuonyeshana ya kwamba yeye hiyo ni kama barua ya kuomba pesa mahali pale. Praise the name of the Lord. Lakini wakati alitokewa na Yesu, alirusha hiyo nguo. Praise the name of the Lord. Bible inasema ya kwamba akaanza kutembea. Praise the name of the Lord. Na hapo inanishangaza, maana 52 inasema Yesu alipomponya kuna mambo alimwambia. Sijui Pastor Ben utusomee tu ndio. Tumia hii.
Amen. Inasema Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Ati Yesu alimwambia namna gani? Enenda zako, imani yako imekuponya. Imemalizia hapo.
Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Of the Lord. Eti saa hiyo hiyo yeye alifunguka macho akapata kuona. Yesu alimwambia imani yako imekuponya, enda zako. Yule mtu akasema hapana, kama umeniponya zangu nitakufuata wewe. Praise the name of the Lord. Kuliko aende zake, alimfuata Yesu. Kiwete baada ya kuponywa aliingia ndani ya hekalu. My friend, Jehova akikubariki usimsahau. Usisahau Jehova. Usisahau ukibarikiwa, maana unabarikiwa. Hey! Sasa ongea na mwenzako tumalize. Mwambie wewe ukibarikiwa, Sunday sio siku ya kwenda kuonya nyanya yako na guka na anti. Siongee na yeye, mwambie nyanya yako Sunday wewe. Pana. Auntie Sunday hapana. Uncle Sunday hapana. Kashughuli kengine Sunday hapana. Munaongea? Ni mnaria? Hebu ongea na yeye, mwambie Sunday nikikukosa kwa hekalu wewe. Haleluya. Maana kiwete aliponywa akaingia. Huyu naye ameponywa akamfuata. Ithuĩ tũtikoima gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene.
Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka na gũgoka ũndũ tũgũtige ithuĩ tũtikoima gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima no twaramĩrie mĩhaka na gũgoka ũndũ tũgũtige. Amen. Hiyo tu wimbo, elezea mwenzako inasema nini? Yeah? Kuna watu wengine hawasikii Kiruya, Kikuyu. Mwelezee. Wangeshi, elezea wa mayai. Huyu mama ndiye alifanya ninone. Alikuwa ananiletea mayai, lakini siku hizi haretangi. Mama, sogea hapa uelezewe. Kuja hapa na kiti yako. Mwelezee ndio tukiimba ajue vile tunasema. Mĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twahingũraga igua athuri erĩ makĩrĩra ngĩona maturia maru na ruo rũnene. Ithuĩ tũtikoima gwaku ithuĩ tũrĩ Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima no twaramĩrie mĩhaka na gũgoka ũndũ tũgũtige. Twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twahingũraga igua athuri erĩ makĩrĩra. Haleluya! Haya, wacha niwaelezee kidogo wale ambao hawasikii. Huyu mwimbaji anasema walikuwa wameenda kwa mlima kuomba, bali wakati walikuwa wanataka kutokea wakaona wazee wawili wameshikana mikono. Bwana asifiwe. Alafu hao wazee wakapiga magoti, hata wao walikuwa kwa maombi, wakaambia Mungu, praise the name of the Lord, sisi Mungu hatutawahi toka kwako hata ukitubariki, maana umebariki wengi wakatoka kwako wakakuacha. Lakini wao wakasema sisi usitufananishe na wao, sisi ukitubariki tutabakia kuwa wako milele na milele. Praise the name of the Lord. Ndio unasikia tukisema ya kwamba Otieno, unasikia mtu wa baba, Bwana asifiwe. Lakini sasa wajadhe, sijui mtaenda wapi, sijui yule ni Wajakoyo ama kutaenda namna gani? Praise the name of the Lord. Sasa hii unasikia tukisema ati ithuĩ tũtikoima gwaku nini hatutawahi toka kwa. Sasa ninakuelezea na John yako hapa, sogea pale uelezewe ki Otieno we
Sisi ni wako kitambo.
twathiĩte kĩrĩma-inĩ
Na kĩgirĩko kĩingĩ ta megũtetia Ngai makiuga
akĩrĩ guo
ithuĩ tũtikauma gwaku, kauma gwaku.
hau nĩ njũĩ tũrĩ aku tene. Unaona hapo, najua hapa ndipo sijui. Hebu imba tena. Twathiĩte kĩrĩma-inĩ
Rĩrĩa twahingũraga tũnyitanĩte moko, ngĩigua athuri erĩ makĩrĩra, ngĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ ta megũtetia Ngai makiuga
ithuĩ tũtikoima gwaku
Ithuĩ
ithuĩ tũrĩ aku tene na tene.
tene.
Mwere, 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 mwere. Ngai ndukae kuona iwatũrathima tagũgũkorwo tũgũtige. Amen, amen, amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Ah, pigie Pastor Nicholas makofi. Hallelujah. Asante Pastor Nicholas kwa sababu ya hiyo. Sasa edeni mkae na msikubali Waithaka atoke hapo. Amen. Labda awaelezee kwa nini hatujamuona. Bwana asifiwe. Anasema yeye ndiye anashughulika vile mtakula. John Waithaka, rudi hapa. Mumempea ruhusa? Eh? Umemweleza? Okay. Hallelujah. Okay, sitaki upitwe na maombi. Naomba tafadhali harakisha vile unafanya. Fanya mambo yote iko sawa, alafu uje ndio tuombe tuweze kukula kile unapika. Kumbe wazee wanajua kupika. Amen. Tutaona siku ya leo. Sasa Bible inatuonyesha mifano ya hawa watu wawili. Wakati Mungu aliwatendea, wao waliamua watamfuata Mungu. Wakati Mungu alitendea huyu kiwete, aliamua nitakufuata. Nĩngũkũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo, nĩngũkũrũmĩrĩra.
Niwe ngũrũmĩrĩra owe.
Amen, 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 amen. Paulo alikataa. Watu wanaongea Kigiriki wakati watu wengine hawaelewi. Sasa hii mnasema wa Dorothy anajua ni nini? Anajua. Na wa mayai. Na wa mayai, kwa maana hiyo jina ilikuingia, utafute mayai uniletee. Bwana asifiwe. Haya, inua mikono mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa wema wako. Utakaponitendea nitaishi kwako. Utakaponitendea sitakusahau. Utakaponitendea nitaishi kuwa mwaminifu mbele ya uso wako, mbele ya macho yako. Okay, dakika 2 peke yake, inamisha uso wako ujiombee. Dakika 2 peke yake, inamisha uso wako ujiombee kulingana na hiyo message. Kiwete aliponywa, yeye akaingia ndani ya hekalu. Bartimayo alipoponywa alimfuata Yesu. Je, Mungu atakapokutendea utakuwa mwaminifu kweli? Utamfuata, my friend. Utayafanya yaliyo mapenzi yake, my friend. Jehova atakapotenda utaaminika mbele zake. Jehova atakapokubariki utakuwa mwaminifu, ama ndio utapata shughuli nyingi kama wengine tunaowajua ya kwamba mpaka Sunday hawezi wakamaliza ibada, maana shughuli zimekuwa nyingi. Na wakati hawakuwa na hizo magari, wakati hawakuwa na hizo kazi, walikuwa wanakaa mpaka jioni. Walishindwa na kumtumikia Mungu na mali. Je, Mungu akiyaondoa itakuwaje kwao? Maana usipojipanga Mungu anaweza akakupanga. Usipojua kujipanga, Jehova anaweza kujua kukupanga. My friend, usiwahi kubali Mungu akupange, afadhali ujipange mwenyewe. Rehina shadabaganda makibebezio zebeshata yarabos irebekechosias baganda masinzia. Baba tusaidie. Baba tusaidie. Baba tusaidie. Baba tusaidie. Father, I thank you. Tunapoingia kwenye haya maombi, ninaomba wimbo usetiwe unaosema watakutafuta, lakini usiwekwe sahi. Ni mimi nitasema wakati ule utawekwa, but uwe tayari ya kwamba watakutafuta, na uchezwe na sauti very clear ambayo watu wanasikia vile Mungu anasema. Maana after these prayers God Aliniambia nikuambie watu watakutafuta. Na simu nikubalishe tu dakika chache kama mbili hivi tu, tusikie stanza ya kwanza, kama huo wimbo unaweza kuwa ready, alafu tuingie kwenye maombi. Unasema watakutafuta. Niliongea na Mr. Boniface aweze ku-download. Sikia huo wimbo kidogo. Inamisha uso wako, funga macho yako usikie vizuri.
Naiona neema ya Mungu juu yako, anakwenda kukuinua mbele ya adui zako. Naiona neema ya Mungu juu yako, anakwenda kukuinua mbele ya watesi wako. Waliokudharau, waliokucheka, watakutafuta tu. Waliokudharau, waliokucheka, watakutafuta tu. Mungu amekufanya kuwa Daudi, umebeba majibu ya wengi, watakutafuta tu. Amekufanya baba, wewe ni Yusufu, msaada katika tabu, watakutafuta tu. Siogope, siogope, kwa wapi leo wewe watakutafuta tu.
Yes.
Siogope, siogope, na nini leo wewe watakutafuta tu.
Waithaka waharakishe, ndio tunangojea.
Siku ikifika,
Watakutafuta.
oh, watakutafuta.
Watakutafuta. Sema watanitafuta.
Machozi mengi,
Watanitafuta.